Sema. Kama Colonel lenga stress sema.
Haleluya. Haleluya.
Jua baba amebless sema.
Haleluya.
Hale hale hale. Kila mtu mikono juu sema.
Haleluya.
Mikono yako kwenye hewa sema.
Haleluya.
Ukitaka piga duru sema.
Haleluya.
Hale hale hale.
Ale, ale, ale.
Kila mtu mikono juu sema.
Yo! Haleluya.
Mikono yako kwenye hewa sema.
Haleluya.
Ati ukitaka piga duru sema.
Haleluya.
Hale hale hale.
Ale, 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 ale.
Ati na Waluya wanasema tu.
Moto sana, moto sana.
Ay, na Wakale wanasema tu.
Eh. Haleluya.
Hale hale hale.
Lakini wakala wanasemanga haleluya, haleluya.
Ati haleluya.
Alafu Waluya wanasema haleluya.
Eh, haleluya.
Wakisii wanasema haleluya. Mambo vipi lakini?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Eish, wanakuita nani? Uko na mioto sana ise.
Ai, baya kabisa.
Kwanza hii energy inatoka wapi?
Eh?
Hii energy ni ya wapi?
Yeye naji inatoka ndani ndani ya damu.
Kwani ulipitia wapi ukikuja?
Hey, nilipitia tu mtaani tu, lakini sikupitia pale penye maybe wewe unafikiria nilipitia kwa Mama Pima hapo lakini
Si mimi nasema kwa hiyo kibandasi kiko hapo nje ukapiga chai yako.
oh, nikapiga chai hivi.
Wewe ulikuwa unafikiria wapi wewe?
Oh, sasa nilikuwa nimeconfuse.
Alright, karibu sana kwenye studio zetu.
Yeah, nashukuru.
Alright, tukianza mwanzo kabisa, huduma namba by the way zinaanza kutolewa anytime, si ndio?
Ah,
So huduma namba, jina lako la huduma namba unaitwa nani?
Clinton Kisolongo.
Clinton?
Kisolongo.
Clinton Kisolongo. We, sijaisikia hiyo jina ya Kisolongo.
Yeah.
It's the first time.
Hiyo jina haina wengi.
Hiyo jina ni wapi?
Ni unique tu.
Ni ya wapi?
Eh, ya kule Kakamega.
Alright.
Yeah.
Alright. Alright.
Ah.
Ale, ale, haleluya.
Hallelujah.
So Kisolongo, Clinton Kisolongo. Jina la usanii.
Clinton Kisolongo.
Jina la usanii?
Jina la usanii ni Clean Kyze.
Clean Kyze.
Yeah,
Unajua nikitafuta hapa clean ni ile clean ya kusafisha yani.
kabisa.
Sasa Clean Kyze, Clinton Kisolongo.
Yeah.
Tueleze mbona Clean Kyze?
Clean Kyze ni jina, unajua clean inamaanisha usafi.
Usafi, kitu safi.
Na kwa hivyo kitu safi ni kitu safi.
Safi.
Sasa hii jina ilianza hivi. Mi nilikuwa mtaani, unajua mi hupenda kuvaa nguo white. Hata sasa ukiona sasa hii toja yangu nimepiga white, ni venye tu t-shirt sijadunga white.
Nimeona umepiga white. Yeah, iko na white garment man.
Lakini mi hupenda white sana.
Alright.
Sasa nilikuwa nikivaa nguo ya white mtaani, napata tu na wasee wanasema, ah, clean boy, clean boy, wanaita clean boy. Hey, na hiyo jina ikawa imeshika sana. Sasa na kulingana na pia Mungu Baba pia unajua mi nafanya nyimbo za Injili.
Alright.
Sasa kulingana na hiyo jina usafi, unajua usafi ni kutolewa pia kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Hiyo ndio inamaanisha usafi. Yaani alitoa kwa zile mambo nilikuwa nafanya, mambo mbaya mbaya, mambo zile tu zenye zinamuudhi Mungu, kiburi nini. So akanisafisha sasa nikajiita Clean Kyze.
Kama Kiburi FC.
Yeah, Clean Kyze.
Alright, wow.
Na bado hiyo Clean Kyze, unajua Clinton Kisolongo.
Okay. Sasa hiyo Kaiz, Kaiz, Kaiz ni Kisolongo.
Sasa ni kama kutohoa tu kwa Kisolongo tu. Yeah.
Kisolongo, so ni Kaiz.
Nikaweka madoido tu kidogo, kawa ni Clean Kyze.
Alright. Clean Kyze. So Kyze ni ya Kisolongo.
Yeah.
Clean ni kwa sababu unapenda kupiga white.
Kabisa. Na bado pia jina langu ni Clinton.
Aha. Clinton.
Clinton from clean na clean hapo.
Alright, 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 alright.
Yeah.
Hata mimi by the way nilikuwanga navaa nguo safi wakaniitanga msafi mtaa.
Eh, haleluya.
Hallelujah. Alright. So Clean Kyze akaanza lini mziki?
Mziki ilianza zamani hata huwezi amini.
Twende hiyo zamani ni lini?
2015.
2015.
Yeah.
2015 zamani.
Wewe unaona ni karibu miaka 5.
Okay, sawa. Miaka 5 tu tuki.
Eh, mingi kaka.
Alright. Sawa.
Yeah.
Okay, ukaanza 2015.
Yeah.
Ilikuwa kwaje mpaka ukajigundua kwamba uko na kipaji cha kuimba, ama ilikuwaje mpaka ukasema kwamba mimi sasa nataka kuwa msanii? Kabla wacha tuanze mambo ya muziki.
Yeah.
How did you discover that you got this talent of singing?
Unajua kuna wakati wa zamani nilikuwa naishi kule, nilikuwa kule nyumbani nilikuwa nikisoma shule.
Alright.
So nikawa niko na best yangu anaitwa JD.
JD.
Yeah, VJD. Sasa huyo best nilikuwa namwambianga, Willy Paul huwa ananibamba. Nilikuwa nasikilizanga muziki ya Willy Paul sana. Sasa nilikuwa naipenda hiyo muziki sana. Sasa nikaambia huyu best yangu, siku moja mimi nitakuja kuimba kama Willy Paul. Best yangu akacheka, ah, wewe utaweza kweli kuimba kweli?
Au Wes.
Na siwezi. Lakini sasa nikawa baada ya secondary school, nikawa niko huku Nairobi na baba yangu. Sasa nilikuwa nikikaa kwa nyumba nasikia tunaanza kuimba mimi mwenyewe tu. Nasikia tu kuanza kuimba ngoma za gospel zikichezwa nasikia vizuri, yani nasikia nimependezwa kabisa. So nikawa niko na hiyo inspiration. Sasa nikaanza kusikia, nisipoimba sina amani.
So najikuta tu mistari nikiamka ama nikilala, saa zingine hata nikilala naota tu mstari inaanza tu inakuja tu yenyewe. Ai, yeah, yeah, yeah.
Hiyo ni before uende studio sasa. Huko nyumbani ushago. Ehe, ehe.
Hapa Nairobi sasa.
Okay.
Sasa nikaona hii mambo imezidi sana na inaninyima amani. Sasa lazima tu niimbe. Na hapo ndio nikaanzanga kuimba ngoma ingine ilikuwa inaitwa Tumuinue.
Tumuinue.
Yeah.
Sasa mbona wakati sasa ukaona unataka kuimba, ulikuwa ni kitu ulikuwa umeamua kwamba ukianza kuimba utaimba gospel ama ulikuwa unataka tu kuimba?
Ilikuwa gospel.
Alright.
Yeah.
Okay.
Sasa najua hiyo wakati pia nikawa niko huku Nairobi. Hiyo wimbo nikaenda, kuna msee fulani anaitwa Sejo, anakuanga, kuna crew fulani inaitwa Sejoruni Music Family.
Yes. Iko wapi?
Iko Mathare.
Okay.
Sasa nikawa natembea hapo hivyo, nikapata anafanya mazoezi, anakuanga manager wa watoto fulani huko.
Alright.
So nikapata anafanya mazoezi, nikaingia hapo hivyo nikasikia, hey, watu si wanafanya mziki na mimi napenda. Pia mimi nikaenda hapo, akaniwekea beat. Nikaanza kuflow ngoma fulani hapo hivyo, mistari nikachapa chapa. Akasema wewe unaweza fanya mziki, ukuwe unakuja hapa tukifanya mazoezi. Ndio tukafanyanga na yeye mazoezi mdogo mdogo.
Uko Mathare?
Yeah, Mathare.
Ulikuwa unaishi huko ama?
Eh, nilikuwa naishi Mathare.
Alright.
Sasa tukafanyanga na yeye mazoezi, nikipita hapo kila wakati sasa masaa 9 hivi tunafanya mazoezi. Ndio nikawa tu nafanya, kulikuwa na ngoma mob tu. Hata si ati Haleluya ndio ingekuwa ya kwanza. Ilitolewa tu ya kwanza lakini kufaa ikuwa ya kwanza. Kuna ngoma mingi za tulikuwa nafanyia mazoezi huko. Lakini sasa Haleluya ndio ikafika place sasa tulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Mr. Vince. Pia alikuwa anafanya muziki but sasa alikuwa na dancehall, anafanya dancehall. Sasa ikawa mimi nikaona hiyo dancehall, huyo manager kulingana alikuwa anasikiliza, anasema wewe usifanye dancehall. Fanya hii mziki hype hii.
Anamwambia. Ehe.
Ananiambia sasa mimi. Nikamwambia sawa, fanya hii Kiswahili, Kiswahili.
Kiswahili.
Ilikuwa poa kwa Kiswahili. Na ule unajua ni mtu wa ma dancehall. So ikafanya hivyo ndio. Baadaye tu venye aliniambia hivyo, hiyo ngoma Haleluya ikakam kwa kichwa, ngoma simple tu. Nikachapa hiyo ngoma ya kwanza inaitwa Haleluya. 2016.
2016. So Hallelujah was your first song.
Yeah. First song.
Wow.
But sasa ile ya kwanza kukuja kwa akili yangu ati napenda wimbo inaitwa Tumuinue, but ilifanywa ikiwa ya tatu. Yeah.
Okay. Alright, so far so good. 2016 mpaka sasa hivi nyimbo ngapi?
Nyimbo 5.
Nyimbo 5.
Yeah.
Alright, okay. So ikakuwa kwaje hizo miaka 5, unaweza sema safari yako kimuziki imekuwaje?
Safari ya muziki imekuwa ngumu, lakini ni ile tu kupambana.
Yes.
Juu unakuta yani ile ili upate tu ngoma, yani tuseme support tu ya kwenda tu kufanya tu ngoma moja inakuwa ni kazi ngumu sana. Unakuta huna pesa na kazi nayo pia iko hivi hivi. Najua mimi ni yule mjamaa nafanya tu hustling. So nikipata kazi mzuri yatokea mimi nafanya. So ikawa ni ngumu sana kwenda studio kurekodi ngoma. So ikabidi tu nimeng'ang'ana na shughuli hizo, machangamoto bado nikapambana nazo. Yeah.
Alright. Sawa sawa. Tukizungumzia wimbo wako wa Together Forever. Ni wimbo wa Kizungu?
Ndio, ni wimbo wa Kizungu na pia kuna Kiswahili kidogo.
Inspiration gani?
Inaitwa ni hip hop, ni gospel, ni hip hop R&B, but ni ya gospel. Yeah.
Tueleze tu kuhusiana nayo kabla tusikilize.
Kwa hiyo ngoma Together Forever ilikuwa wakati nilikuwa nasikilizanga hizi nyimbo za dunia hizi sometimes, unajua kuna wimbo unaitwa, kuna wimbo mwingine wa kuna Akon na Wyclef Jean walikuwa wamefanya hiyo ngoma. Sasa kusikiliza hiyo ngoma nikasikia ile beat inanibamba sana.
Alright.
Sasa ikabidi tu imeenda studio nikatengenezewa ngoma kama hii.
So tuseme ni kama ni cover.
Beat ni kama cover tu. Yeah, but yeah.
Alright, so kwa sababu beat ulitoa ni wimbo wa Kizungu, ilikuwa lazima uimbe Kizungu mahali pale ama?
Hiyo ngoma mistari ilikuwa inanibamba sana.
Okay.
Sasa unajua kuna wakati nikawa kuna mrembo fulani alikuwa amenipoteza akili. Sasa ikawa sasa
Ah, okay. Fungua roho baba. Fungua roho.
nikaona huyu mrembo anataka ananiambia nimuimbie ngoma. Sasa nikaanza kwa hiyo ngoma ya Together Forever kuna mistari hapo iligeuzwa, ilikuwa mrembo fulani. Lakini nikaona ai, hii inafanya hii sio right. Mbona niimbie mrembo?
Ngoja, ngoja. Alikwambia umwimbie love song kwa sababu wewe ni msanii.
Yeah. Yeah, alikuwa ananihanda nimuimbie ngoma ya love.
Ajisikie vizuri.
Okay. So ukadownload mistari.
Nika
Let me ask, ile ngoma ya Akon na umesema ni love song, eh?
Yeah, ni love song.
So alikuwa anataka uimbe with the beats.
Yeah, nitumie hiyo beat.
Umtengenezee lyrics zake.
Nichape ngoma, eh.
Ehe, ukaacha ukaimba lyrics za God.
Sasa kitu nilifanya, nilimpigia freestyle kidogo kwa muda fulani.
Akasikia poa.
Akasema iko sawa, akabambika. Lakini ikakaa muda fulani baadaye nikaona hiyo chorus hata iko inaenda ati hiyo together forever. Ilikuwa inaenda me and my girl we are together forever and ever we gonna be together at me and my girl. Hey. Nikaona hii haileti shangwe.
Haiwezi.
Haiwezi. So ndo ikafika pahali tu tukiendelea na hiyo mazoezi ya pale Sijuruni, nikapata hiyo beat nikaichukua mzuri, nikaiweka kwa kwa zoezi ya Yeah.
Lyrics za gospel. Na
Nikaona hiyo mistari nikaigeuza vizuri ikawa tu ni mapenzi kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay, so story ni gani kuhusiana na hii ngoma ya Together Forever ndani?
Hiyo Together Forever inaonyesha tu ile hisia niko nazo kwa Mungu wangu kwa sababu ametendea mambo mengi sana.
The relationship.
Yeah, Yeah.
The relationship. Na huyu msichana wetu wa forever and ever ako wapi?
Ah. Ako mbali sana.
Ulimwacha ama alikuacha?
Aliniacha. Sasa wewe vipi anachekelea
Pole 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 pole. Ah, kuacha ni kawaida, kuacha ni kawaida.
Ndio hiyo kweli.
Kwanza mimi hata niliachwa jana.
Eh.
Wengine tuliachwa asubuhi, unaona?
Yeah.
Alright, ni sawa. Tupigie basi, tuimbe tu kidogo alafu tucheze tusikie wanasema vipi ndani pale.
Okay, niwachapie Together Forever.
Acapella tu pole pole.
Okay. Me and my Lord, we are together forever. Me and my God, we are together forever. Oh, me and my Lord, we are together forever. Me and my God, we are together forever.
Alright.
Oh, my Lord, you are my God, the one that I love and the one that I know.
Hey. Yeah.
I'm serving no one else, but I serve you alone. I worship no one else, but it's just you alone. Allow me call you daddy, 'cause you love everybody. Let me call you daddy, you love everybody. I wanna have you like I love you. I gotta serve you, no one but you. Let me take these opportunities to praise you and appreciate it for all you've done to me. If not for you, then
Sawa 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 sawa. Msikilizaji usifikiri ni ngoma ya Akon, eh? Hii ni cover moja hatari. Hatari.
Forever.
Kitu kinafahamika kama Together Forever chake Clean Kyze ambaye tuko naye studioni ama ndani ya mjengo. Kama uko na swali kwake 0797146710 ama ukipenda 0797146710, piga simu, tuma ujumbe mfupi pale kwenye Facebook tupo. Una like page kama hauja like page, unatilia comment.